Katika afisi mpya. Eneo hilo lilimpigia kura kwa wingi Rais Uhuru Kenyatta.
Wingu la msisimko lilitanda katika ukumbi huu ndani ya shule ya msingi ya Nyeri Primary iliyotumika kama kituo cha ujumlishaji wa kura za kaunti. Baada ya ngoja ngoja, washindi walitangazwa na kukabidhiwa vyeti rasmi vya kubaini uhalisia wa nafasi zao kama viongozi wapya wa kaunti ya Nyeri. Wa kwanza kwenye orodha alikuwa ni gavana mpya, gavana wa tatu wa Nyeri, Dr. Wahome Gakuru. Ephraim Maina ndiye seneta mpya wa Nyeri. Hii ilikuwa mara yake ya pili kujaribu bahati yake na mara hii amefaulu. Maina amemshinda mpinzani wake wa karibu Daniel Wamahiu. Naye Rehab Mokami ndiye mwakilishi mpya wa kike baada ya kumshinda aliyekuwa katika nafasi hiyo Priscilla Nyokabi.
Congratulations and all the best.
Nderemo na nyimbo za shangwe zilitanda kwenye ukumbi huu baada ya wote kukabidhiwa vyeti na kutangazwa kirasmi kuwa wao ndio wanaochukua hatamu za uongozi wa kaunti ya Nyeri.
Thank you, people of Nyeri. We are really grateful for your support.
A message for those who supported you and those perhaps who voted for other people, but now you're their governor, everybody in Nyeri County. A message to them, supporters and also those who did not vote for you, that now they need to be one under Nyeri County.
Well, we are one. Nyeri is one. We went for a political contest. We got overwhelming support. And I think we're going to move out tomorrow to serve the great people of Nyeri. We must move Nyeri from the notorious position 47 out of 47 to position 1.
What should they expect from you now?
Well, one, I think the main thing is, for the county of Nyeri is actually the unity of leaders. Because without the unity of leadership from all walks of life, I'm not just talking about political leaders.
We must make sure that we develop Nyeri County and we move it from number 47 to number 1 or number 2. And I'm sure if we work as a team, things will be okay. Yeah.
Was it a tough battle for you?
Yes, it was a tough battle, you can imagine. But I thank people, I thank Nyeri people because they were there for me and they believed in me, and I will not let them down.
Thank you very much, Caro. Well, Nyeri has new leaders. We will work together towards realizing the new vision for Nyeri.
Upande wa wabunge wa maeneo bunge sita ya Nyeri, Kanini Kega ndiye tu alifanikiwa kurudi katika nafasi yake ya mbunge wa Kieni. Wenzake wengine wote walibwagwa.
Wakenya ambao wametuchagua na wale ambao hawakutuchagua tutawafanyia kazi sawa sawa.
Wabunge watano wapya ni Rigathi Gachagua aliyekuwa kaka ya marehemu Gachagua na sasa ndiye mbunge wa Mathira.
Ask the people of Mathira to stay united. Those who voted for me, those who did not vote for me are Mathira people. I'm going to work for all of them.
James Gichuhi naye ndiye mbunge mpya wa Tetu, anafahamika kama wakili katika nyanja za siasa.
And I'm ready to serve everyone, irrespective of whether they voted for me or not. I'm ready to serve everyone in Tetu.
Nyeri mjini kunaye Ngunjiri Wambugu.
Maliza siasa, sasa ni wakati ya kila mtu kurudi pamoja, tufanye kazi kama watu ya Nyeri.
Wengine ni Anthony Kiai wa Mukurweini aliyemshinda Kabando wa Kabando, Gichuki Mugambi wa Othaya ambaye amechukua nafasi ya Mary Wambui. Vilevile tulizungumza na baadhi ya wawakilishi wa wadi.
Mimi nilichaguliwa na chama ya PNU na nilishukuru watu hapa kwa sababu hawakuangalia chama, waliangalia mimi binafsi kwa sababu niko na sera mzuri. Hapa tumewaahidi tuwaletea investor mtu.
Ni MCA wa huko Gakawa. Hii ndio mara yangu ya pili kuchaguliwa Kwa hivyo wananchi wa Gakawa wamenishikilia na wamenisupport. Kwa hivyo yale tutaendelea ni ile kazi tulikuwa tunafanya.
MCA ambayo pekee kwa Kieni mzima amechaguliwa kama independent. Kwa ukweli shida tuko nayo mingi huko Thego River Ward, hatuna dispensary yoyote, hatuna bwaho yoyote, yoyote nitaiangalia.
Mimi shida ile tuko nayo Kabaru sana ni maji na barabara, alafu kasi ya maneno ya hospitali.
Shida ya maji, tuko na kazi mingi ya kufanya ya mabarabara.
Watu wa kaunti ya Nyeri wanatarajia kuwa serikali mpya ya Nyeri itawahudumia vilivyo na kuboresha maisha yao. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Bila shaka mtazamaji, tumekuandalia taarifa zaidi kutokamana na hisia kutoka mashinani, kunaendelea nini. Bila shaka hivi sasa kila mtu wako katika ile hali.